Ni mbaya, tunajua Gachagua sio mtu mzuri, tunajua Gachagua hafai kwa uongozi, tunajua, we know that. Lakini nyinyi watu wa serikali inawahusu nini? Wakati unatuma umbwa ziende kuwinda swara, you don't look at the ugliness of the dog.
Thank you.
You don't look at the ugliness of the dog. It does not matter.
Long as it can bite,
So long as that dog will atashika hiyo swara aleta na hata kula.
takuletea.
We don't care the ugliness of the dog. As long as Gachagua is reducing Ruto's numbers, we don't care his ugliness.
That is all that
Hatujali ubaya wake. Bora anarudisha, anapunguza namba za nani?
za Ruto.
Za Ruto. Gachagua is an asset to us. We need him as, na Gachagua mwenyewe amesema jana kujibu wale watu ambao wanasema Gachagua, Gachagua, Gachagua. Alikuwa anajibu wale ambao wametoa propaganda ati yeye anataka apewe 50% share. Alisema mimi kazi yangu ni ku make sure Ruto aende na niende kukaa Wamunyoro nipumzike. Alisema hiyo ndio kazi ako nayo peke yake. Yes. Jana alisema hakuna kitu yeye anataka. Alisema hakuna kitu yeye anataka, anataka ile kazi ako nayo mbele yake, kazi kubwa ni moja, kutoa Ruto na yeye arudi Wamunyoro afanye nini?
Kutoa Ruto. Aritaya.
Alime waru.
Ya ukweli.
Hivyo ndio alisema jana. Na mliona nisi wametoa, serikali wametoa propaganda kwa mitandao ati Gachagua ameambia Kalonzo nataka nusu, nataka 50%, nataka, na yeye mwenyewe akasema jana hizo ni propaganda za serikali za kutugonganisha, msifuate. So sisi we don't care. Msituambie ubaya wa Gachagua nyinyi watu wa serikali, msituambie, we know him, he is ours, ni wetu. We know him. Na ile kitu mimi nasema, nataka niseme Kenya hii watu wanaitwa Wajaluo na Wakikuyu, msituaibishe. Wajaluo na Wakikuyu, this is the time that we need you people to be united. Wajaluo na Wakikuyu. Kwa sababu Wajaluo na Wakikuyu since 1963, every time Luos and Kikuyus have united, Kenya has made a step forward, a very big step forward. 1963 Wajaluo waliungana na Wakikuyu tukapata independence, watu wengine tukisupport. Mwaka wa 1992 Mjaluo aliungana na Mkikuyu tukaleta multiparty, watu wengine tukisupport. 2002 Mjaluo aliungana na Mkikuyu tukamaliza utawala wa KANU wa 39 years. 2010 Mjaluo aliungana na Mkikuyu tukafanya nini? Tukaleta katiba mpya. In 2027 we need the unity of the Luo and the Kikuyu in order to save Kenya from these bloody hands. We need Luos to unite with the Kikuyus. Ruto asijaribu kuwagawanya Wajaluo na Wakikuyu, msikubali Ruto awagawanye. Na Wajaluo na Wakikuyu muache kulaumiana ati nyinyi ndio mlichagua Ruto, nyinyi ndio mlichagua Ruto. Kama nyoka imeingia kwa nyumba, hamwezi kulaumiana nani alifungua mlango. Mnaua kwanza nyoka. Nyoka mnapiga kwanza, mnaua. Jukumu la kwanza mnaua kwanza nyoka, mnaua. Mkishaua nyoka ndio mnaanza kuulizana mbona wewe uliacha ikaingia. Wajaluo na Wakikuyu mnisikize vizuri sana. Our Luo and Kikuyu brothers, listen to me very well. Wacheni kulaumiana. We have a duty in front of us. Tuko na kazi kubwa mbele yetu, wacheni kulaumiana Wajaluo na Wakikuyu. Na msikubali kugawanishwa. Msikubali kugawanishwa. Ile heshima ambayo tunaweza fanyia Raila Amolo Odinga, ile heshima ambayo tunaweza fanyia Raila Amolo Odinga, kwa sababu Raila Amolo Odinga alikuwa mtu wa kupigania haki za kibinadamu, alikuwa mtu wa kupigania demokrasia, alikuwa mtu wa kupigania usawa. Ile haki tunaweza fanyia Raila Amolo Odinga ni ku make sure William Samoei Ruto ameenda 2027, ni ku make sure ameenda. Wengine wanasema baba alituacha kwa serikali. Ile kitu baba alifanya nyinyi hamjui. Baba alirudia ile kitu alifanya 2002, Akadanganya Moi ameingia kwa serikali, na ilikuwa ifike 2026 baba atoke kwa serikali apasue hii kitu inaitwa UDA atoke, na nyinyi hamjui. Na hiyo ndio kitu alikuwa anarudia tena. Wale mlikuwa hii Kenya 2002 mliona, si Raila alikuwa ameingia kwa serikali na NDP. Baadaye alifanya nini? Akasema jogoo ilimeza tinga kama inaguru, akajiondoa na watu wote wa KANU, watu wote wa NDP. Hiyo ndio kitu alikuwa anarudia saa hii, but nyinyi hamuoni, hamuoni. Kwa hivyo ile hona tunaweza, na mimi nasikia Ruto akitembea kila mara tunasikia uchungu. Raila Amolo Odinga tunasikia alikufa, tunasikia uchungu, tuko na uchungu, na Ruto anatukumbusha kila siku, ule mtu angenipinga 2027 alikufa, ule mtu angenipinga 2027 alikufa. Yaani anafurahia kifo ya Raila. Na mimi nataka niambie Dr. William Samoei Ruto, utakutana na spirit ya Raila Odinga kwa ballot 2027. You will meet his spirit, I want to tell you. Raila hajakufa, utakutana na spirit yake. Wache kusema sema hapa ati ule mtu angenipinga 2027 hayuko. Tena anarudi anasema hata ameongea kule Qatar. Kuna watu huko Kenya walikuwa wanabebanga sufuria kwa kichwa, saa hizi wameondoka wako. Anasema Raila ameondoka kila mara. Alikuwa anapatia Raila state burial ndio afanye mzaha, atembea akichekacheka. Ndio kwa sababu alipatia Raila state burial ndio atufanyie mzaha. Ati ule mtu alikuwa anavaa sufuria kwa kichwa, siku hizi ameondoka. Mimi nataka niseme nikimaliza, na pia nimesikia ile mwenzangu amesema hapa, ile mambo Ruto ameongea kule Qatar mbele ya mkutano ya ulimwengu, mkutano ya ulimwengu, mbele ya mkutano ya ulimwengu, akadhalilisha Wakenya, akasema the problem with the Kenyans is that they are average thinkers. Yaani sisi IQ yetu ni kidogo sana kama ya kuku. Akasema huko hivyo, IQ yetu ni kidogo. Na mimi namwambia naweza kukubaliana na wewe Ruto, kwa sababu kama IQ yetu ingekuwa juu, you do not qualify to be a president in Kenya. Kama IQ yetu ingekuwa sawa. And 2027, 2027, 2027, I'm telling you, I am telling you 2027, 2027, we shall meet you and we shall show you that our IQ is not as you think. Kama waoga wa Tanzania wamefanya vile wamefanya hivyo na wametuchallenge, mtu ajaribu aibe kura ya Kenya 2027. Mtu ajaribu aibe kura ya Kenya 2027. Na mimi nashangaa na mambo ya kura, Mr. Chairman, nikimalizia. Nashangaa na mambo ya kura hapa Afrika. Nashangaa na mambo ya kura hapa Afrika. Yaani hakuna tofauti hapa Afrika kati ya military coup na election. Because the outcomes of both are the same. Outcome ya military coup in Africa is the same of an outcome of an election. In both cases, power is grabbed and there is bloodshed. Angalia kule Burkina Faso, Ibrahim Traore, Captain Ibrahim Traore amechukua through a military coup without a drop of blood, without one single drop of blood. Military coup. Election imefanyika Tanzania, watu wamekufa sijui zaidi ya 1,000. Watu wameuawa zaidi ya 1,000. So what is the difference between a military coup and an election in Africa? Because the outcomes are the same. The outcomes are the same. People grab power by force. Hata mama ana grab power by force. Anaua vijana wadogo. Jambo langu la mwisho nataka kuambia generation ya vijana wadogo Kenya, tafadhali mjitokeze mchukue kura. Kitambulisho saa hizi wameweka free for 6 months. Kitambulisho saa hizi huitishwi hata ndururu for 6 months. Ruto wakati aliingia alipata ikiwa free, akaweka fee. Ametoa hiyo fee for 6 months. Endeni mchukue kabla arudishe hiyo fee. Endeni mchukue. Kwa sababu tunataka tumchape na hizi namba zake zenye analeta kutoka Somalia, zenye analeta kutoka Burundi. We want to beat him with a very big margin. Na ajue kwamba, my last point, ajue kwamba, Ruto ajue kwamba Election ya 2027 mtu asijaribu kuiba hata mmoja, kwa sababu ule mtu anafanyanga handshake kusimamisha moto hapa Kenya hayuko. Kalonzo ataweza kufanya handshake ya kusimamisha moto? Sina kuanga Raila peke yake, sina kuanga Raila peke yake. Mimi namalizia hapo na Mungu awabariki.
Asante sana.